Karibu tena mtazamaji, iwapo unaungana nasi sasa hivi, hizi ni taarifa za KTN Leo ambazo hukujia kuanzia mwendo wa saa 12:30. Naitwa Mary Kilobi.
Mimi naitwa Ali Manzu. Shukran sana mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili ambapo tukiendelea kwenye muda usiokuwa mrefu vile vile tutawasiliana na gavana kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambayo iliyo na makao yake makuu mjini Eldoret, Jackson Mandago. Tuendelee na mjadala wetu kuhusiana na masala ya mazingira, lakini kabla ya kuendelea tupate vidokezo kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wametuandalia hii leo.
Naam, na kuandalia taarifa kutoka bungeni ambapo nitakujuza ni kwa nini mbunge wa Nyando Fred Outa alirushwa nje na Spika Justin Muturi, huku wabunge wa miungano ya CORD na Jubilee wakizidi kuzozana kuhusu kamati muhimu bungeni. Mimi ni Franco Otieno.
Mwanamume mmoja anufaika kutokana na biashara ya samaki wa mapambo. Ungana nami Kamchemenza nikujuze zaidi katika KTN Leo jioni.
Nitakueleza ni kwa nini zaidi ya kina mama 36 waliojifungua katika hospitali ya Pumwani na ile ya Mama Lucy hapa jijini Nairobi wana kila sababu ya kutabasamu. Mie ni Ahmed Darwesh.
Rais Uhuru Kenyatta alihudhuria mkutano katika ukumbi wa Lancaster jijini London uliojadili suala la taifa la Somalia baadaye. Mkutano huo ulisimamiwa na serikali ya Uingereza na baadhi ya walioalikwa ni wajumbe kutoka mataifa yanayoshiriki katika suala la usalama nchini Somalia.
Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake alisema serikali ya Kenya inasisitiza usalama wa Somalia kwani ni njia pekee ya kuimarisha uchumi, maendeleo, siasa na hata uwiano miongoni mwa jamii mbalimbali. Aidha, aliitaka serikali ya Somalia kuhakikisha inaambatana na viwango vya kimataifa katika usimamizi na udhibiti wa silaha.
Aidha, Rais Kenyatta alikariri wito wa usaidizi wa kimataifa katika kuwahamasisha wakimbizi hadi nchini kuhamisha wakimbizi hadi nchini Somalia kuanzia kulijenga upya taifa hilo. Aidha, alitaka jumuiya ya kimataifa kukisaidia kikosi cha AMISOM kudumisha amani kwa wakimbizi wanaorejea Somalia kupata mazingira bora ya ujenzi wa taifa la Somalia.
Kwa sasa Kenya imeweza kuwapa mafunzo polisi 2500 wa taifa la Somalia, kando na kuwapa makao wakimbizi hao katika mojawapo ya kambi kubwa zaidi ya Dadaab kaskazini mashariki mwa Kenya.
Na wasiwasi umewakumba wakazi wa kaunti ya Nyandarua kufuatia uvamizi na watu wasiojulikana uliopelekea wakazi 7 kujeruhiwa.
Wavamizi hao walivishambulia kijiji kimoja katika eneo la Ol Kalou usiku wa kuamkia leo, shambulizi ambalo lilifananishwa na yale mashambulizi ya maeneo ya Bungoma na Busia. Ni shambulizi lililotia hofu wenyeji wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, baada ya genge la majambazi kuingia nyumba moja hadi nyingine na kuwashambulia kwa silaha aina ya visu na mapanga kabla ya kuwaibia mali zao. Kwenye shambulizi hilo watu 7 walijeruhiwa huku ikisemekana wawili wako katika hali mbaya kutokana na majeruhi waliopata.
Wakati niliteremka ndio niliona kwenye wananipeleka, tukakaa pahali wakaniambia ni lazima niwatolee pesa yenye iko kwa M-Pesa, nikawatolea.
Shughuli za biashara zilisimama kwa muda huku viongozi wa kaunti ya Nyandarua wakilalamikia mashambulizi hayo yaliyowatia hofu baadhi ya familia. Gavana wa Nyandarua Daniel Mwangi amewataka maafisa wa kulinda usalama kupambana na tatizo la ukosefu wa usalama kote nchini.
We know there is general insecurity which is spreading around the country. And all that I would ask our government and our government apparatus in this particular case, we must take immediate action.
Mashambulizi haya yanakuja wiki moja tu baada ya msururu wa mashambulizi kama haya kukumba maeneo ya Bungoma na kuacha takriban watu 10 wamepoteza maisha yao huku wengine wakijeruhiwa.
Na tukiwa tunarejelea taarifa kuhusu mrundiko wa takataka nchini katika maandalizi ya mahojiano ambayo yatakuja muda usiokuwa mrefu na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Wachuuzi katika soko kuu la Eldoret wameonyesha kutoridhishwa na hali ya uchafu katika soko hilo. Wanabiashara hao wanawalaumu waliotwikwa jukumu la kuondoa taka na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwa kutokusanya taka hizo. Wachuuzi hao sasa wanataka gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago achukue hatua za haraka ili kuepusha na hatari za magonjwa. Kwingineko, wakazi wa Huruma, hasa wale wanaoishi karibu na jaa la takataka, wamesema afya yao imo hatarini kufuatia taka zinazotupwa kando na makazi yao. Aidha, wakazi hao wanalalamikia uvundo kutokana na taka hizo.
Takataka huko Eldoret ni mingi, hata mpaka watu wakiuza makastoma hakuna mahali wanapita, hata mpaka tunashindwa vile mahali tunasimama, watu ni wengi, maji ikikuja inaenda na vitu, hakuna vile municipal wanakaa karibu siku 5 ndio wanachota hiyo takataka.
Hii sewage imeleta shida hapo. Sasa hawa watu wanatupa takataka hapo, alafu machupa inakuja kwa barabara.
Biashara zinazorota kwa sababu ya uchafu. Gavana tulimchagua lakini haonekani kama anafanya kazi nzuri kwa sababu watu wakaji hawafanyi kazi poa.
Uchafu ukiangalia utapata takataka imerudikana mpaka imeanza kutoka na kufikia wale wauzaji. Kwa hivyo upande wa usafi sisi wenyewe huwa tunaosha, utakuta tunaosha karibu kila baada ya siku mbili tunajaribu kuosha mule ndani, lakini wale municipal huku kule ambapo wanafaa kufanyia kazi hawashughuliki. Taka iko zaidi karibu miezi 3.
Na mtazamaji, basi ni baadhi ya taswira kamili ambayo inapatikana katika baadhi ya miji mikuu hapa jijini ama hapa nchini Kenya, na vile vile kutoka maeneo ya Eldoret, sehemu za Nyeri, na baadaye tutajaribu kuletea taarifa pia kutoka Mombasa kuambatana na swala hili la uchafu na maeneo ya kutupa taka, yani majaa, liko vipi. Nilikuarifu kwamba tutawasiliana na mmoja ya wasimamizi hususan katika kaunti ya Uasin Gishu, naye si mwingine bali ni gavana wa kaunti hiyo ambaye yuko katika eneo la Eldoret kwa sasa, Jackson Mandago. Iwapo unanisikia hivi sasa moja kwa moja, mmoja wa wenyeji kutoka maeneo ya soko kuu pale Eldoret alikuwa anasema kwamba sasa tunasubiri kusikia kutoka kwa gavana tuone mipangilio yake ni ipi, hususan wakati huu ambapo wewe Bwana Jackson ndio unasimamia eneo hili. Je, kuna mikakati yoyote hapa kuambatana na swala hili lote la mazingira na hata maeneo ya kutupa takataka ambayo umeweka tayari?
Asante sana Ali Manzu. Hapa katika town yetu ya Eldoret tuko na mikakati kama serikali ya kaunti ya kuhakikisha town yetu itakuwa safi kwa muda ambayo itakuwa mrefu kuanzia sasa. Kwa hivi karibuni tumekubaliana na wale wasimamizi tutafute sehemu nyingine pia ya kuweka hizi takataka, kwa sababu mahali ambayo imekuwa ikitumika hapa awali, hata sisi kama serikali ya kaunti tunakubaliana si sehemu nzuri, kwa sababu iko karibu na mto, na kwa hivyo hata hiyo takataka ikipelekwa kule bado maji ikitiririka itarudi mtoni na ile taka. Kwa upande wa kung'arisha town katikati, katika bajeti yetu ya kaunti tumeweka pesa ya kununua magari ya kusoa takataka. Nilipata hilo kama changamoto kubwa wakati nimeingia kwenye serikali hii, kwa sababu kwa sasa yale magari tuko nayo ni machache, ili hali sehemu tunafaa kuhudumia ni kubwa. So kwa hivyo serikali yangu inafanya juu chini kuhakikisha town itakuwa safi.
Labda kwa upande mwingine kuna vijana wale ambao sana wanahusika na shughuli angalau jipatie vipeni kidogo kupitia vikundi vyao vya vijana. Je, umewashirikisha katika kuhakikisha swala hili la usafi linaendelea hususan katika mji huo wa Eldoret na miji mingine? Na iwapo umewahusisha, je, kuna mipangilio yoyote ambayo labda umewaandalia vijana kama hawa na uhakika wako hata hapo Eldoret?
Hawa vijana tunashirikiana na hawa, na kwa sasa tarehe 25 tuko na kongamano la kundi ambayo inajiita Ng'arisha Eldoret. Tutashirikiana na hawa na vikundi ya vijana kusafisha streets zetu za Eldoret na pia mto wa Sosiani. Hawa vijana pia tumekubaliana na hawa, wakati tutapeana kandarasi za kutoa takataka katika streets zetu, sisi tutawapa hiyo nafasi. Na mimi kama kiongozi wa serikali ya kaunti tulikuwa tumesema na bado ninasimama kusema tutawapa vijana nafasi za biashara, na baadhi za biashara ambayo tutaona pia ni hizo za kusoa taka na kuhakikisha jiji letu limekuwa safi.
Asante sana. Mwisho kabisa, labda katika mikakati hiyo, je, kuna mipangilio labda ya kuanzisha viwanda? Wewe ni rais katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu na kuna Fedha ambazo zitatolewa. Je, kuna mikakati ya kuanzisha kiwanda ambacho kitahakikisha kwamba baadhi ya taka, kwa mfano vigae vile ama glasi zilizovunjika, makaratasi ya plastiki yale yanatumika tena kutengeneza bidhaa tofauti ili kuhifadhi mazingira zaidi, kando na kutoa matumizi zaidi?
Asante Ali Manzu. Tuko na hiyo mpango na tayari kuna maktaba tunangojea kuandikisha na chuo kikuu cha Eldoret ambao wanataka kuhusika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kiwanda imetengenezwa ya kurecycle hizi takataka na kuhakikisha zinatumika mzuri. Kwa sasa tuko na mkaaji mmoja wetu katika kaunti yetu kule ya Mumbi, amekuwa akitumia hizi plastic bags ku recycle na kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinatumika. Tumewasiliana na yeye na tunataka pia kushirikiana na Kenya Industrial Estate wamsaidie kuanzisha kiwanda. Kwa sasa anatengeneza hizi miguu ya watu walemavu, badala ya hawa kwenda kule Kijabe ama kwenda kule Nairobi kusitafuta, tayari tuko na mtu katika kaunti anayefanya hiyo kazi na tunataka kumpa uwezo ili aweze kufanya kwa kiwango kikubwa. So kwa hivyo hiyo tumetia maanani. Kwa sasa tumeshirikiana pia na chuo cha RVTTI kututengenezea pipa za takataka ambazo takataka sasa wakati wa kutupwa kwa pipa itakuwa inagawanywa. Zile za polythene itakuwa kwa pipa yake, ile ya makaratasi mengine itakuwa kwa pipa yake, na ile refuse ile ya chakula na nini itakuwa kwa sehemu nyingine, ili itakuwa rahisi sasa kuendeleza biashara ya kurecycle.
Vyema kabisa, Jackson Mandago, tunasema asante sana kwa kutupa fursa ya kuwasiliana naye kwa njia moja kwa moja. Huyo ni gavana kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambaye yuko eneo la Eldoret, na shukran sana kwa kutuarifu kuhusiana na mikakati ambayo umeweka. Mtazamaji, basi moja kwa moja nampa mwenzangu ambaye yuko hapa karibu tu, naye si mwingine bali ni Mary Kilobi.
Naam.
Naona vijana kidogo wanahusishwa katika masala ya uongozi na hali ya kubuni ajira zaidi kwa kuendelea na siku zao, manake tatizo sugu la uhaba wa kazi bado tunalo.
Na ulipo na matumaini kwamba mamlaka husika yatafanya kila awezalo ili kuhakikisha kwamba tatizo la taka limetupwa katika kaburi la sahau.
Endelea.
Na tukiendelea na taarifa zetu, takriban kina mama 36 waliojifungua katika hospitali ya Mama Lucy na ile ya Pumwani hapa jijini Nairobi walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya seneta wa Nairobi Mike Gideon Mbuvi kuwalipia malipo ya hospitali pamoja na gharama za kujifungua. Kina mama hao waliokuwa na malimbikizi ya madeni waliruhusiwa kwenda nyumbani punde tu baada ya seneta huyo kulipa madeni yao kwa kutumia pesa taslimu akitumia dola za Marekani.
Ni ziara hii ya seneta wa jiji la Nairobi Mike Gideon Mbuvi Sonko katika hospitali za kujifungulia kina mama za Mama Lucy na ile ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Ziara ambayo iliwafanya zaidi ya kina mama 36 waliojifungua kuwa na kila sababu ya kutabasamu, kwani seneta Mike Gideon Mbuvi aliamua kuwalipia malipo ya hospitali pamoja na gharama za kujifungua.
During the campaigns na wakati tukilaunch manifesto yetu kama Jubilee, during the inauguration ya president wetu, kuna confusion kidogo ya kusema maternity bill zote zitakuwa waived. It is true, lakini kuna wagonjwa kidogo wanashindwa kuelewa. Nadhani ni sasa hii mambo inafanyika progressively, polepole, kwa sababu lazima hospitali zetu tuziwache zikirun.
Cha kushangaza ni kuwa madeni hayo yalilipwa kwa pesa taslimu akitumia dola za Kimarekani, huku hesabu ikifanywa ikilinganishwa na thamani ya pesa za Kenya. Kwa wengi, hasa waliokuwa na malimbikizi ya madeni, walikuwa na kila sababu ya kutoa shukrani zao za dhati.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu juu nilikuja hapa Disemba 27 na nimefurahi sana seneta kututoa. Ninaona kama nimezaliwa tena. Ninafurahi na ninashukuru Mungu.
Sijakaa sana lakini Mungu amenitendea. Nimeshukuru sana. Mungu ambariki na aendelee kutusaidia.
Sonko pia alitumia fursa hii na kuwasajili katika hazina ya bima ya hospitali ya kitaifa ya NHIF, mbali na kuwataka wabunge kuwatumikia raia badala ya kutaka nyongeza ya mishahara.
Nimeweza pia kuwaelimisha kwa sababu hawa kina mama wangekuwa na kadi za NHIF, hakuna bila ambao wangelipa hapa, wangetoka bure waende manyumbani.
Wengi akina mama hao waliondoka hospitali walikokuwa wakizuiliwa wakisherehekea baada ya Krismasi kuwafikia mapema. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Na bila shaka mfano mzuri wa kuigwa na baadhi ya viongozi hasa hao magavana. Tukiachana na hayo, ufugaji wa samaki mtazamaji, kwa ujumla umefanywa na wengi, lakini pia sio wengi ambao wanaojihusisha na ufugaji wa samaki wa mapambo. Ni samaki mwenye rangi ya kupendeza na mara nyingi hutumika kama mapambo hususan katika maofisi na hata majumbani.
Ni ufugaji ambao wengi wanaogopa gharama yake ya juu, lakini Samuel Ndegwa Karunditi, chifu wa lokesheni ya Kariti, kaunti ya Kirinyaga, ana sababu ya kutabasamu kutokana na faida kubwa anayopata baada ya kujitosa katika biashara hii.
Ni samaki mwenye rangi za kuvutia macho na wengi hudhani ni kitu kisichokuwa na uhai kwa kuwa hutumiwa kama mapambo, kwa mfano kwenye maofisi.
Harvesting bay.
Ni ufugaji ambao Samuel aliuanza miaka michache iliyopita baada ya kupata fununu kuwa ni biashara yenye faida.
Na kuna hiyo ingine ya nyama ya tilapia na catfish. Lakini mimi naona nitaelekea upande wa ornamental sana.
Alianza biashara hii kwa kununua samaki wa kwanza wa rangi ya dhahabu kwa shilingi 7,000 kutoka kwa mwanabiashara wa asili ya Kihindi hapa Nairobi. Kwa sasa anajivunia kufuga takriban samaki milioni 1 katika vidimbwi vitano.
Watu wanatoka kutoka all over Kenya, Nairobi, Nakuru, wale Asians kutoka Mombasa lazima kila siku wanipigie simu.
Imemlazimu kufunika vidimbwi hivyo kwa neti kwa kuwa samaki hao hurukaruka wakati wa kutaga mayai ambayo baadaye hufungiwa katika mifuko hii.
Na hiyo pesa imenisaidia sana, na watoto wetu wote wako kwa university wanasoma. So faida ya samaki ni nyingi, bali na kula, faida ya pesa ni nyingi.
Ni biashara ambayo Samuel anajivunia kwani ameweza kuwaelimisha wakazi katika eneo hilo ambao wengi wao sasa wamejiboresha kimaisha. Biashara ambayo humpa shilingi 20,000 kila wiki, bei ya juu zaidi kwa samaki mmoja ikiwa ni shilingi 300. Kamchemenza, KTN Leo.
Na siku moja tu baada ya kutaja baraza lake la kaunti, gavana wa Nairobi Evans Kidero amefanya mkutano pamoja na wakuu wa usalama hapa jijini Nairobi. Mkutano huo unanuia kujadili changamoto zinazokabili kaunti ya Nairobi, hasa usalama. Mkuu wa polisi wa Nairobi Benson Kibue amesema kuwa ukosefu wa usalama umekuwa changamoto kwa wakazi wa jiji na unaendelea kuathiri wakazi. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo.
Gavana wa Nairobi alikutana na maafisa wakuu wa polisi na viongozi wengine kutoka sekta ya binafsi kujadili mbinu atakazotumia kuhakikisha hali ya usalama jijini Nairobi umethibitiwa. Ni mkutano unaofanyika siku moja tu baada ya gavana Evans Kidero kutaja rasmi baraza la kaunti, ikidhihirisha wazi serikali yake imeanza rasmi jukumu la kuendeleza shughuli za kaunti.
Investors do not want to invest in cities and in towns where there is insecurity. And generally, insecurity is a big menace. So we are here to talk about security of Nairobi and how to make Nairobi a safer place and a better place to live in.
Maafisa hao wakuu wa usalama kutoka vituo mbalimbali vya polisi na mkuu wao Benson Kibue walikutana katika majengo ya afisi wa gavana. Kibue amesema kuwa ingawa kuna changamoto hasa kukabiliana na wahalifu, amewataka wakazi kufanya kazi pamoja na polisi ili kuwarahisishia kazi yao.
We are coming up with new initiative whereby we'll be able to avail several officers within the respective areas, stages, terminals during the night. And as people board those vehicles, also we will also be able to prevail upon our officers to work.
Katika siku za hivi karibuni, visa vya ugaidi vimekuwa vikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi. Ingawa mkutano huo uliendelea faraghani, mkuu wa polisi alisema kuwa mkutano wa hapo awali ulijadili udhibiti wa visa vya ugaidi na vile vile wizi wa magari ambao umeongezeka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo.
Na sasa tupate kamusi ya leo.
Katika kamsi ya leo tunaangazia neno kukutika. Kukutika ni kitendo cha kukamaa mwili. Mfano katika sentensi: baada ya kuugua homa Alikukutika kwa kutetemeka mwili kama mtu anayekata roho.
Carl Tundo naye Quintin Michel. Madereva 63 wamethibitisha kushiriki mbio hizo.
Madereva 63 wataelekea Voi wikendi ijayo kwa raundi ya tatu ya mbio za magari humu nchini. Mpangilio wa pambano hilo ni tofauti kabisa na kivumbi kitafanyika katika shamba ya kibinafsi kule Voi. Masaibu yaliikumba raundi ya pili kule Nyeri mwezi uliopita na utovu wa nidhamu wa mashabiki sasa limewekwa katika kaburi la sahau.
Going on to private land. And that's very important, I think, because private land is not accessible by the public. And that way the public is then forced to go to a stage which we have organized as a spectator stage in Voi town.
Mmoja wa madereva aliye na tajriba ya hali ya juu Alistair Kavanagh hatashiriki kwa mara nyingine tena msimu huu, kwani hatakuwa nchini wikendi ijayo. Ushindani mkali sasa utakuwa kati ya Baldev Chager ambaye anaongoza na alama 140, Azza Anwar ambaye ana alama 90, Carl Flash Tundo ambaye ana alama 80 na Ian Duncan ambaye ana alama 60. Ian Duncan naye Carl Tundo watakuwa na mipangilio tofauti ya kupata alama zaidi kule Voi, na kulingana nao Baldev Chager naye Azza Anwar ushindani haitakuwa ya kawaida.
Tundo, Ian will definitely push because remember they have not finished one rally each this year, and we have finished two rallies. So they need to maximize as many points as they can because we have one bonus of finishing one extra rally. It's unfortunate what happened to Ian in the last rally. It wasn't his fault, but that's how the name of the game is.
Whenever a rally is tricky, it gives me an opportunity because kidogo our car is inferior, but the experience is there.
Uchunguzi wa magari utafanyika Ijumaa na kisha pambano kuanza siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Kwingineko, wachezaji wanne wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars wamechujwa. Wachezaji hao Ismail Dunga wa klabu ya Tusker ambaye anachezea katika safu ya mbele, Jojo Wino wa klabu ya Sofapaka, Daniel Mwaura wa Thika United wamechujwa na kocha Adel Amrouche kutokana na kile msaidizi wake James Nandwa amekitaja kama sababu za majeraha. Wanne hao walikuwa miongoni mwa wale ambao walioteuliwa kufanya mazoezi kwa minajili ya mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia dhidi ya Nigeria mwezi ujao. Dunga na Owino kulingana na Nandwa wanauguza majeraha. Wakati huo huo, kocha Amrouche amempa nafasi Eugene Asike na John Njuguna kwenye timu ya taifa. Wachezaji hao wanachezea klabu ya Sofapaka. Andrew Murunga na Edwin Lavasa pia wameitwa kwenye timu hiyo pamoja na Boniface Onyango. Kwingineko, shirikisho la kandanda nchini FKF limetangaza kuwa linahitaji takriban shilingi milioni 25 kwa minajili ya mashindano yanayohusu timu ya taifa. Kenya itakuwa mwenyeji wa Nigeria tarehe 5 mwezi ujao na itasafiri Namibia mwezi wa Septemba na kisha itashiriki mchuano wa COSAFA na pia mechi ya kirafiki ya Nigeria tarehe 1 mwezi wa Juni. Na mtazamaji, basi kufikia hapo ndio tunakamilisha taarifa za michezo. Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwendo wa saa 12:30 hadi sasa. Mimi naitwa Ali Manzu. Kumbuka taarifa zaidi ni kwenye KTN Prime mwendo wa saa 3 ambazo zitakuja kwa lugha ya Kiingereza.
Naam, bila shaka. Naitwa Mary Kilobi. Mtazamaji, shukran kwa wakati wako. Ungana nasi tena hapo kesho mwendo wa saa 12:30. Kwa heri.